This is BMTV online channel.
Asante. Habari za leo, habari za kazi. Ya nina mambo kama saba hivi ya kuyazungumza, lakini sio marefu, mengine ni taarifa tu. Lakini nianze na kuanza kuwashukuru kwa kuja. Nadhani attendance ni nzuri. Sasa na ajenda ya kwanza nataka niiweke ya mwisho ili tuende pamoja. La kwanza nataka niwaeleze tu kwamba tuko kwenye wiki ya mwananchi ambayo uzinduzi wake tumeufanya Dodoma juzi tarehe 22, nadhani baadhi yenu mliona. Kwa hiyo sasa tuna shughuli za kwenda moja kwa moja mpaka Jumapili ambapo tutakuwa na mchezo wa kirafiki. Tutacheza na timu kutoka Burundi, inaitwa Aigle Noir. Kwa hiyo watakuja, wameshakubali mwaliko, kwa hiyo tutakuwa na mechi pale uwanjani. Muda saa ngapi itategemea na baada ya kuongea na Azam, watuambia muda ambao ni sahihi ni upi kulingana na programu yao. Kwa hiyo ya kwanza ni hilo kwamba tuna wiki nzima hii ya shughuli na kubwa ni zile shughuli za kijamii. Kwa hiyo tutakuwa na mwendelezo wa shughuli nchi nzima. Kwa hiyo yale matukio mtayaona kupitia kwenye app ya Yanga, kwa sababu kila mkoa utakacho wanakifanya basi kitaonekana. Kwa hiyo nidhani kwamba la kwanza ni kwamba tuna wiki ya mwananchi na tumeanza Dodoma, Alhamisi tutakuwa Zanzibar, kwa sababu tunafanya kazi sehemu mbili za muungano, na Jumapili ndio itakuwa kile kilele ambacho itakuwa na matukio mbalimbali kabla ya climax ya ile mechi ambayo itacheza na jamaa hao wa Burundi. La pili nataka nianze usajili. Usajili unaendelea vizuri na nataka nisaidie tu kufafanua lile zungumza Dodoma. Wachezaji wale ambao tuliwahitaji, wale wa ndani na wale wa nje. Wale wa nje wale wote ambao walikuwa wametangazwa tayari, wale washambuliaji wanne na kiungo mkabaji, wale wote tushamalizana nao. Ni swala la kuja, kama ambavyo kaimu katibu mkuu aliwahi kusema kama wiki mbili zilizopita kwamba usajili tulishamaliza wale ambao tulikuwa tumeanza nao mazungumzo, na swala tu la kuja, bado wale wawili wanakuja. Kwa hiyo nje ya haya mengine ni kwamba usajili tulishakamilisha kwa wale ambao tulikuwa tumeanza nao mazungumzo. Sasa tunaendelea na mazungumzo kwa sababu tuna nafasi. Tumesajili watu wanane kutoka nje, tuna nafasi ngapi? Mbili. Hizi ndizo ambazo tulisema juzi Dodoma kwamba sio kwamba hawa wale wanane basi kati yao wawili wameshindwa kuja sababu ya hela haipo, hapana. Wale wanane tuliosema wale wapya wote ni kwamba tulishamaliza, ni swala tu la tiketi pamoja na kuja. Isipokuwa sababu tuna nafasi nyingine mbili. Tulichozungumza pale Dodoma ni kwamba wanachama na wenyewe waonyeshe kuwajibika na wapenzi wachangie hizo nafasi mbili tuzitumie. Kwa hiyo haina maana wale tuliyosema wanakuja basi wamekwama, hapana. Yule mchezaji striker kutoka Ghana na yule wa Angola wanakuja, tulishamalizana nao swala tu la muda uliokuja. Kwa hiyo tuna nafasi zile mbili ambazo tulisema kama uongozi katika kumpa nguvu mdhamini wetu, basi watu wachangie tuweze sisi kukamilisha hao wengine. Lakini sio swala kwamba wale wawili wameshindwa kuja kwa sababu mchango hujafanyika, hapana. Kwa hiyo ni kikubwa ni ufafanuzi, mipango ile ya wale wachezaji wapya wote wa ndani na wa nje ambao tulianza nao mazungumzo muda mrefu, ile ilishakwisha. Tuna bonus, tuna nafasi mbili bado zipo, na sisi tukasema okay, na wananchi na wenyewe wachangie. Kama mwaka jana waliweza kuchangia kusajili watu 10, basi hata mwaka huu wanaweza kusaidia kuchangia ili angalau kumpa nguvu yeyote yule ambaye anatudhamini. Kwa hiyo nataka nifafanue ile ya jingine.
This is BMTV online channel.